Habari za leo wapenzi watazamaji wa kipindi chetu kupitia chaneli yetu pendwa kabisa, ambayo sasa tunakuletea mfululizo wa vipindi vizuri vya nyimbo mbalimbali ambazo zinachambuliwa. Tunakuwa tukizichambua kueleza namna ambavyo zimeandikwa, nyakati ambazo zimeandikwa, na hapa tunaangalia kwa undani zaidi juu ya watunzi mbalimbali walioweza kufanya kazi hizi, walioweza kufanya nyimbo hizi. Nyimbo hizi zimekuwa zikitubariki mara kwa mara kwa sababu zimeishi katika maisha yetu miaka hadi miaka, karne mpaka karne. Lakini sasa imefika wakati ni vyema hapo ulipokaa ukitutazama kwa namna pekee tuweze kujifunza juu ya maisha ya watunzi wa nyimbo hizi na ni kwa mazingira gani waliweza kufikia hatua mpaka Roho wa Mungu akiwaongoza kuziandika, wakiimba katika mfumo wa nyimbo za Kristo, wakiimba kama tenzi za rohoni na wakiimba katika namna ya pekee. Zimekuwa zikifariji katika misiba, katika sherehe, lakini pia katika maisha ya kila siku, zikitia moyo na faraja katika maisha ya mwanadamu. Na leo kwa namna pekee kabisa nikukaribishe tukiwa na wimbo wa pekee unaoitwa Twapanda Mapema. Wengine wamekuwa wakiimba twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni.
Twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni. Twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno. Tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno. Tutashangilia wenye mavuno.
Wimbo huu ulitungwa na mtunzi Knowles ambaye aliishi maeneo ya Ulaya kule katika maeneo ya Ohio, ambayo Knowles aliishi na familia yake akiwa kijana wa pekee katika familia ile, na aliishi kati ya mwaka 1834 mpaka 1878. Kipindi hicho aliweza kuishi pamoja na wazazi wake, lakini katikati ya safari ya maisha alipata pigo la kuondokewa na mzazi wake mmoja. Alifariki dunia na akamwacha Knowles akiishi na mama yake. Lakini kama unavyojua, alimwachia urithi wa pekee wa zeze, ile violin ambayo huwa anakuwa akiicheza, maana baba yake alikuwa akicheza violin. Na Knowles aliendelea kutumia violin hii katika shughuli za kila siku. Baada ya kuwa amejifunza, akaendelea kuitumia, kuipiga katika maeneo tofauti tofauti, na ikafika wakati akaanza kuipiga katika makumbi ya sherehe kwa minajili kabisa ya kuweza kukidhi maisha yake na kujipatia kipato. Lakini adhima ya kuendelea kumtumikia Mungu haikuisha, kwa sababu mwaka 1859 alijiunga na kanisa na akaendelea kulitumikia kanisa akihubiri sehemu mbalimbali, na huku akifanya kazi kubwa ambayo alianza akiwa mdogo, kazi ya kilimo, maana ni kazi nayo alikuwa ameirithi kutoka kwa wazazi wake. Pamoja na kufanya kazi ya kilimo, mziki uliendelea kuchukua nafasi katika maisha yake. Lakini imefika wakati Knowles katika safari ya maisha yake akaamua kujikita katika habari ya kumtumikia Mungu. Maana kitabu cha Zaburi, ile Zaburi ya 126 na fungu lile la 6 viliweza kumjenga, maana anasema ingawa mtu atakwenda zake akilia, akizichukua mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha, aichukuapo miganda yake. Kama tunavyojua, wakulima wengi wanapenda wakati wa mavuno kwa sababu wanapata matunda ya kazi zao. Na hivyo Knowles kwa kupitia fungu hilo pamoja na kazi kubwa ya kilimo Aliendelea na kazi pia ya utumishi, na ndipo kupitia uzoefu wake wa kulima na kupitia uzoefu wake wa muziki akawa ametengeneza wimbo Twapanda Mapema, wimbo ambao ni wimbo wa pekee ulikuwa ukibariki maisha yake, kwa maana kwamba anaamini anapanda mapema mbegu, anapanda mbegu katika kazi ya uinjilisti, akiamini mavuno yatakuja kwa tumaini la ujio wa Yesu Kristo kwa mara ya pili. Na hata siku zake za maisha toka alivyoweza kuishi mwaka 1834 mpaka mwaka 1878 aliweza kutumika kwa kazi ya Mungu, na hasa alivyokuwa ameingia kikamilifu kwa kazi ya Mungu mwaka 1959. Huyo ndio mtunzi wa wimbo Twapanda Mapema, wimbo ambao umekuwa ukitumiwa na Wakristo wengi, wimbo ambao umekuwa ukiwabariki watu wengi, ukiwatia faraja. Kumbe wanapopanda mbegu, kumbe wanapofanya kazi, inafika wakati wa mavuno. Na wewe hapo ulipo, endelea kubarikiwa na vipindi vyetu, endelea kufika katika chaneli yetu. Tutakuwa tunakuletea wimbo mmoja mmoja na mfululizo wa maisha ya watunzi wake. Leo tumemzungumzia Knowles Shaw, mtu. Na wewe hapo ulipo, endelea kubarikiwa na vipindi vyetu, endelea kufika katika chaneli yetu. Tutakuwa tunakuletea wimbo mmoja mmoja na mfululizo wa maisha ya watunzi wake. Leo tumemzungumzia Knowles Shaw, mtunzi wa wimbo Twapanda Mapema. Lakini kesho pia ama wakati mwingine kuna mtunzi ambaye tutazungumza na pengine tutagusa wimbo unaoupenda sana. Karibu sana, barikiwa sana, endelea kuwa pamoja nasi. Unaweza ukasubscribe, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele ili pindi tunapokuwa tukiweka nyimbo hizi tayari mara moja unakuwa umepata taarifa na moja kwa moja unaingia. Yawezekana ukakutana na wimbo unaoupenda sana, ukaujua kiundani, kiunagaubaga, na ukajua mazingira ya mtunzi wake na aliishi wapi na kwa mazingira namna gani alipata uvuvio wa kutunga wimbo huu. Asanteni sana, karibuni tena kipindi kijacho. Siku njema.